So huyu mwanamke, my friend, amekuwa akiumia ndani na aliweza kushare story yake na mabest friend wake akiwaambianga vile ambavyo hana mafriend siku hizi, wale mafriends wenye walimdanganya wachane na mpenzi wake wa dhati mwenye walitoana na yeye chini, wakamdanganya kwamba ukitoka utakuja kuwa kitu kubwa. Huyo msichana alifungua YouTube channel, lakini hiyo YouTube channel for the last 2 months, my friend, hajawahi post kitu. Hajawahi post kitu kwa sababu, my friend, kudate wa baba wazee, kudate masugar daddy, my friend, iko very demanding. Hauwezi kuwa na time, my friend, hata ya kwenda kurecord, na pia huwezi record content wakati uko na stress. So Eve Mungai, ladies and gentlemen, sasa hivi anakapitia, ako depressed, anaumia, na huyo best friend mwenye aliguzia akimwelezea venye anaumia, akaenda naye akaenda akaropokwa kwa watu wengine, nao hao watu wakaenda wakaropokwa. Sasa hivi hizo stories ziko kwa social media kila mahali. Wanawake wanaambiwa ya kwamba ukipata mwanaume mzuri, wacha nikuambie, ukipata mwanaume mzuri mwenye anafanya uinuke. Saa hii kama Eve Mungai angekuwa na director Trevor saa hii, wangekuwa hata walizaanga mtoto, wangekuwa wako mbali sana, wangekuwa wako mbali sana.
Yes, ni uchungu sana kuona kina dada wetu wanaacha wale vijana walikuwa wameanza kuomoka nao, alafu wanaenda wakifikiria amepata yule mzuri, ameomoka zaidi, anapata yule ni wa kumtumia na kumwacha. Wanasema usiache mbachao kwa mswala upitao. Kwa hivyo niliona pale hapo awali ndugu yetu ambaye ni Trevor, ambaye ni rafiki yangu, nilizungumza naye nikamuuliza mbona mliachana na Eva? Kaniambia msichana baada ya kuomoka kupata attention ya kumbrand na kumfikisha, aliona ashafika, akaona muhitaji tena. Lakini sasa naona kwenye mtandao, sijui kama ni ukweli, kwamba dada yetu umeanza kuregret. Unajua sisi wenye social media tukiona huwa tuna insight, tunakuchia, tunakuambia tuko na wewe, tutasimama na wewe, lakini baada ya siku chache hautatuona kwa sababu hatuna contract tumeandikiana. So to my sister, if truly naona unasema kwamba you are doing badly in terms of your social media, in terms of earning from the platforms, my brother Trevor nimempigia nikamwambia kusamee, mnaweza rudi mfanye kazi pamoja. He can always brand you, build you and make you the brand that can earn a living out of it. So my brother Trevor, please, as we have discussed, help this girl. Nimempigia, sijui kama ni kweli, msaidie huyu dada. Shemeji yetu hawezi teseka ukiwa hii town. Saidia yeye, na kama usha move on, there's always another space. You can always create for her space. Umpatie platform, you build her, you brand her, na pia umrudishie account, umtengenezee, umbrandie YouTube, umbrandie TikTok, umbrandie Instagram. She can do better. I know Eva, maybe kuna kashetani kaliingia katikati ukaacha kijana wetu kwenye mataa, but the time has come that you need to reconcile with him. Uende mtafute, mkae chini, mzungumze, msaidiane, mgrow pamoja. I'll be happy to see you guys, young people, mna grow pamoja, mnajengana. Na pia an advice to our girls. Mwanzo ukiomoka usiache ule chali alisimama na wewe. Ukiacha huyo chali, kilio ya mwanaume inakufuatanga, utasota, uteseke na ule mwenye unaendea hadi ujiulize mbona niliache ule mwenye tulianza na yeye. So to our girls, don't run away just because you are getting cheap attention on social media or from men. Men will admire you, lie to you that they love you. The only thing they want is to use you and dump you. So I always see girls, msichana ashavaa wig, amepiga luku, ameanza kuambia you are beautiful, you are beautiful na mabosi fulani, anaacha ule kijana mwenye alisimama na yeye, kisha anaenda hao wanamtumia, wanamdump, wanamwacha kwenye mataa. So my request to our girls, please stop taking advantage of our boys. And to our boys, please stop heartbreaking our girls. But hii shida inakuanga sana kwa wasichana, akishapata tu attention huwa anatoroka, yani ati meet standard. Sasa anaona standards yake imepanda, yule walianza na yeye ako chini, kisha wanasurura, wanaenda wakiteseka, ndio wanaanza kuregret, kutuambia I wish I knew. Anyway, my brother, forgive her, and I know you can do better with her. You can always brand her and make her the best out of the best we have around. So to my sister Eva, just Eve Mungai, look for your ex-boyfriend, make up, move on.
Ni hayo tu.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, kuna hii story ya Eve Mungai. Eve Mungai ina trend sana. Eve Mungai sasa hivi ana trend kwa sababu anasema ana regret kuachana na Director Trevor, ule mpenzi wake mwenye waliachananga na yeye. Siku hizi alimove on na akapata msichana wa Kiluya, msichana ambaye wanafanya na yeye vitu kubwa kubwa. Eve Mungai baada ya kuachana na Director Trevor, wakati huo alikuwa anaitwa Eve Mungai, lakini baada ya kuweza kunyang'anywa channel yenye ilikuwa na jina yake ikaweza kujiita Kenya Online Media, Eve Mungai aliweza kufungua YouTube channel yake kwa jina Mungai Eve. Unaona? So hiyo channel, guest wa kwanza mwenye aliweza kuhost alikuwa Andrew Kibe. Andrew Kibe mwenye alikuwa anashindaga akiambia Director Trevor ya kwamba wewe ni kafukusui, wewe ni kafukusui, wewe ni kafukusui. Eve Mungai ndio amekuweka, kama sio Eve Mungai wewe ni kafukusui. Naye Eve Mungai saa zingine alikuwa anafanya jokes, alikuwa anafanyanga jokes kwa huyo Director Trevor akimwambia wewe venye una behavingi tu kama kafukusui, kwa sababu hata huwezi jiongea. Unaona, huyo jamaa hakukuwa hata na nguvu ya kuongea, alikuwa mtu anaongea maneno machache sana. So siku moja Eve Mungai akaanza kuambiwa maneno na wasichana wenzake, ma friends wenye wanadate wa baba, unaona, wanadate mashuga daddy, watu wenye wako na pesa. Wakaambia Eve Mungai, wewe wacha kutumika na huyo mwanaume wako, hii brand yako ya Eve Mungai wewe ndio unakuanga face yake, kama sio wewe huyu mwanaume hangekuwa anaringa hivyo venye anaringa. Ukiwachana na huyu mwanaume, huyu mwanaume atakufa maskini, atateseka. Sasa Eve Mungai akaanza kukua poisoned na hao wasichana wenye wanadate wa baba wazee, wanaishi maisha makubwa, unaona. So hiyo poison ikaanza kumuingianga, msichana akaanza kukua na kiburi, akaanza kudharau Director Trevor, akaanza kumuonyesha madharau mpaka ikafika mahali akaanza kupiganga Director Trevor huku akimnyima ngono. Mpaka siku moja huyu mwanamke akaamua ku walk away. Unaona? Wakati ali walk away, ladies and gentlemen, akaanza kupost video zake akiwa Dubai, akiwa sijui wapi, akiwa nusu uchi, akiwa Mombasa kwa maji huko Diani, akiwa nusu uchi na wanawake ambao ni masocialite. Mwanamke akatoka kukua brand akageuka akakuwa socialite. Watu wakashindwa. Eve Mungai mwenye alikuwa ana promote mashamba, alikuwa ana promote vitu kubwa kubwa, alikuwa yani ni brand ambassador, akageuka all of a sudden akakuwa socialite. Mwanamke akaanza kujipost picha zake akiwa uchi. Na huyu ni msichana mwenye alikuwa mfano mwema kwa jamii. Wazazi wengi walikuwa wanaona huyu msichana, wanataka watoto wao hata siku moja watakapokuwa watu wakubwa wakuwe kama yeye, wapate boyfriend mwenye ambaye ametoka kwa humble background, washikane waanze vitu zao. Eve Mungai alikuwa anapendwa na watu kwa sababu ya vile alikuwa, lakini Eve Mungai yeye mwenyewe aliweza kubomoa relationship yake na mikono yake miwili, akaamua kuchoose chenye mafriends walikuwa wanamwambia. Sasa baada ya kuingia kwa hao mafriends walimdanganya, akafungua YouTube channel, akahost Andrew Kibe akiwa ana mock Director Trevor. Unaona? Hiyo video ilienda viral sana. Hiyo channel ya Eve Mungai, my friend, ikapata followers wengi. Unaona? Eve Mungai akaringia Director Trevor na akawa ana host wanawake wakidiscuss vile ambavyo mwanaume ni wallet. Lakini kadri siku zilipoenda, huyu mwanamke alipopata habari ya kwamba Director Trevor amepata msichana wa Kiluya, msichana ambaye wanapendana, Director Trevor ameweza kupewa kazi na William Ruto, huyu mwanamke, wacha nikuambie, akaanza kukuwa na stress. Kando na hizo picha mnaona akipost za kwa mitandao hizo, akiwa kwa mahoteli expensive, akiwa nusu uchi, ana display matiti, ana display kila kitu. Wacha nikuambie, hapo kando anakuanga na mwanaume mwenye ako na pesa, wanaume wenye walikuwa wanammezea mate akiwa na Director Trevor. Sasa hivi wanalala na yeye, wanamtumia vibaya, unaona. Na huyu mwanamke hana amani.
Na unajua hao wanaume wenye wanalala na wao ni mabwana za watu, ni matajiri, ni watu wenye wanalala pia na wanawake wengine. So huyu mwanamke kando tu na kujionyesha vile ambavyo anaishi maisha mazuri, deep down my friend, love yake, love mapenzi yake alimute. Huyo mwanaume huwezi mpost kwa mtandao, ni bwana ya mtu. Unaona, wewe ni upewe pesa utulie. So huyu mwanamke my friend amekuwa akiumia ndani, na aliweza kushare story yake na ma best friend wake akiwaambianga vile ambavyo hana ma friend siku hizi, wale ma friends wenye walimdanganya wachane na mpenzi wake wa dhati mwenye walitoana na yeye chini, wakamdanganya kwamba ukitoka utakuja kuwa kitu kubwa. Huyo msichana alifungua YouTube channel, lakini hiyo YouTube channel for the last 2 months my friend hajawahi post kitu. Hajawahi post kitu kwa sababu my friend, kudate wa baba wazee, kudate masugar daddy my friend iko very demanding. Hauwezi kuwa na time my friend hata ya kwenda kurecord, na pia huwezi record content wakati uko na stress. So Eve Mungai, ladies and gentlemen, sasa hivi anakapitia, ako depressed, anaumia, na huyo best friend mwenye aliguzia akimwelezea venye anaumia, akaenda naye akaenda akaropokwa kwa watu wengine, nao hao watu wakaenda wakaropokwa. Sasa hivi hizo stories ziko kwa social media kila mahali. Wanawake wanaambiwa ya kwamba ukipata mwanaume mzuri, wacha nikuambie, ukipata mwanaume mzuri mwenye anafanya uinuke. Saa hii kama Eve Mungai angekuwa na director Trevor saa hii, wangekuwa hata walizanga mtoto, wangekuwa wako mbali sana, wangekuwa wako mbali sana. Lakini kwa sababu ya tamaa ya social media, tamaa ya kutaka kuvalia uchi ukipost kwa mtandao, unataka kuwa kama wakina Huda, unataka kuwa kama wakina Vera Sidika, uchi wako inakuwa all over social media. Hiyo ni nini? Hakuna mtu, hata hakuna wazazi hata hawezi kutaka. Hata wale watu wakubwa wakubwa wenye walikuwa close na huyu Eve Mungai walimtenga. Zile brands za maana nzuri nzuri zenye ni za maana zilimtenga. Yeye alikuwa nadhani ya kwamba kwa sababu alikuwa brand na alikuwa na mabrands nyingi wakati alikuwa na director Trevor. My friend, director Trevor, hiyo mapenzi yenyu watu walikuwa wanafuatilia kwa sababu mlikuwa mfano mwema. Unanielewa? Mlikuwa mfano mwema. Lakini sasa hivi wewe hauna chochote chenye unaweza offer. Hakuna mzazi anaweza taka mtoto wake akuwe malaya kwa mtandao. Manake kukua socialite my friend, hiyo ni kukua malaya international. Ati unapiga picha ukiwa kwa hoteli unakula vi expensively, na hapo opposite mwenye anakupiga picha hautuonyeshi ni nani. Hiyo ni maisha gani? Tumeona wasichana wengi sana, masista wakina Kanyari, wakina Wahu waliuliwa kwa malodging kwa sababu ya usocialite, kwa sababu ya kujiuza online, waliuliwa kwa malodging. So hata wewe pia vile vile hakuna kitu cha maana chenye uko nacho. Utaendelea kujifanya ukisema ya kwamba ati unasikia watu wanakuongelea, unasema ati uko depressed la huku hivi wewe unajienjoy. Endelea kujienjoy, lakini ukweli wa maneno ni kwamba Eve Mungai ulifanya mistake sana, uliweza kufanya mistake kuwachana na Director Trevor. Director Trevor ni Mkisii, na nimeweza kuona Geoffrey Mosiria aliweza kureach out Director Trevor akamwambia atafute Eve Mungai, wakae chini wasameane, waone vile ambavyo wanaweza wakafanya kazi. Kumbuka Director Trevor wakati alikuwa na Eve Mungai, Director Trevor alikuwa nyuma ya kamera, alikuwa na rekodi video mzuri, alikuwa na edit na upendo, unaona akizipost. Lakini sasa Eve Mungai ndio ili aweze kupost video kwa YouTube inabidi aandike director, aandike mwenye ana record na mwenye ana edit, kwa sababu yeye hajui kuedit. Na unaona huyo mtu zile pesa anaitisha na zile pesa zenye YouTube inaitisha ama zenye YouTube inalipa, YouTube inalipa pesa kidogo, unaona. So ukiangalia zile pesa zenye zinakuja unakuta ndio unalipa nazo mwenye anakushikia kamera na mwenye anakueditia. So unaendapo kuona ni heri tu uachane na hiyo kazi ya YouTube, uendelee tu na kudate wazee, kwa sababu wa baba wazee ukishalala na yeye akishakukula, ukishalala kwa kitanda ni hivyo, anakupatia tu pesa ya shopping, anakufanyia kila kitu yenye anataka. So it is either uchoose we kazi ni kupiganga tu picha ukiwa kwa mabeach, ukiwa kwa ma swimming pool, ukiwa kwa mahoteli expensive ukipost, na huku vile vile unalala na wanaume. Mambo ni hayo, hakuna vile unaweza kuwa ati a media personality na huku pia wanaume pia wanataka uwatumbuize. Au huwezi fanya kazi Hizo kazi mbili at once, na wewe ni mtu mmoja. So ladies and gentlemen, Geoffrey Mosiria anasema wasichana ambao mko na vijana, mumetoana mbali, mmesimama, mumefika mahali, mmeweza hata kuishi maisha mazuri, mnaishi nyumba mzuri. Wacha nikuambie, zile pesa wakati za YouTube zinakuja, hizi ni pesa mnaweka kwa meza, mnajua hii tunalipa nayo nyumba, hii tunafanya nayo nini. Na pia vile vile kumbuka, kwa sababu nyinyi wote mko kwa ground, hamspend sana, kwa sababu kila wakati mnakuanga tu mkitafuta content, mnakuanga mkitafuta content, unaona? Na wakati mnarudi kwa nyumba, huyu boyfriend wako ako busy kuedit hizo video, hana hata time ya kuhanya. Lakini wewe mwanamke, wewe unaona, oh, wewe unanihanya. Kumbuka huyo mwanaume pia, kumbuka kuna wanawake pia wana mtext. Hata wewe pia Eve Mungai, kuna wanaume pia wanakutext. Wanakutext kwa sababu wewe ni mali safi, wewe uko poa, juu wanakupenda, wanakutaka, wanataka kulala na wewe kwa sababu uko na Trevor. Lakini sasa hivi guys, worth yako imerudi chini, worth yako imerudi chini, kwa sababu wanajua wewe sasa hivi una jump to bed after the other. Unaona? Hakuna kitu mzuri huku nje na hawa wanawake ma socialite. Angalia mtu kama Azziad. Azziad mara ngapi ameanikwa kwa mtandao? Anaishi maisha yenye sio yake. Azziad rafiki yako. Azziad mwenye alifungishanga Brian Chira kwa sababu tu alimuita malaya. Unaona? Akafungishanga Brian Chira mpaka Brian Chira akakuwa stress na akakuja akakufa. Unaona? The same same Azziad, juzi nimeona Madola mapesa. Mapesa Madola amemuanika. Amemuanika, alimkopa milioni 2.5 na akakataa kumlipa. Baada ya kumwanika, niliona Azziad pia aliweza kuongea kwa simu na Madola akamwambia ndio hizo pesa zako nimekulipa, lakini hajamlipa pesa zote, amemlipa na amebakisha 500,000. Lakini Azziad anasema hapana, pesa zako nimekulipa zote. Sa imagine hiyo ni maisha gani?
Tena nimeona umenitumia message refu, una complain mambo na post gani?
No, I'm just wondering. So you got your money in cash, like everything. Nilikulipa mpaka hata yenye hukunipatia, like we have a problem. Why
Azziad, everything was 3 million, but you paid 2.5 million.
And you got the whole money in cash.
You paid 2.5 million.
And
Huh? You paid 2.5 million, kila kitu imefika 3 million. What I posted, I was not posting ni kama tunavurutana na wewe. I've been posting, watu wanajua na ni o.
Na ni nini basi
Sasa I had to make a post, umenilipa na sijalipwa yote.
Yeah.
Sasa 500,000 napata wewe nasema?
No, but you No, you got everything in cash.
Driver, ambia driver ngoja.
Na kwanza nilikupatia mimi hizi mabei unaongeza juu, sijui unaongeza nini. Ulipata pesa yako in cash, Madola, please tuachane in peace.
Anyway, I'm busy, I'm sorting out something.
Ulipata pesa yako in cash.
Ni 2.5 imebaki 500, 500,000.
It's okay.
I'm busy, I'll get back to you.
Hapana, kuna kitu imebaki. Kwanza you go kwenda.
I'm busy.
Unaishi fake life, unakopa pesa na hizo pesa zenye unakopa, si ati unakopa ufanyie kitu, unakopa tu uweze kununua nguo expensive na kusafiri, kupatia wasichana wadogo pressure. Mmefanya mpaka hata wasichana wengi siku hizi kwa mitandao, my friend, wamekuwa wakijiuza kwa mitandao, wamekuwa wana strip chatter, wanajiuza ndio ili waweze kuishi kama nyinyi. Unaona, mmeharibu watoto wa watu. Watoto walikuwa wazuri, watoto wamesoma, lakini watoto siku hizi my friend wanasugua vinembe kwa mtandao ndio ili waweze kupata pesa. Unaona? Na hawajui nyinyi mnaishi fake life. Sasa unakuta hawa wasichana wanapoenda kusugua vinembe kwa mtandao, watu wanawarekodi, wanawaanika kwa mitandao, vinembe zao zimejaa Telegram. Yote tu wanataka kuishi kama nyinyi na hawajui nyinyi mna fake life, mnaishi kwa sababu ya madeni. Mnaishi kwa sababu ya madeni. Ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Wasichana wenye wanafaa kuwa wanaolewa, wanafaa kuwa wanazalishwa watoto, waanze familia. Kazi tu ni kutingisha matako kwa mitandao na kulala tu na wanaume ovyo ovyo. Ni nani anaweza taka mtoto wake akue ana admire mtu kama huyo? Like seriously guys, tuongee tu kweli. Nani anaweza taka? Hakuna mtu anaweza taka mtoto wake akue close kwa watu kama hao, wasichana ambao hawajielewi.
Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Sasa hivi wakati Eve Mungai anajuta, unaweza enda kwa YouTube channel yake, unaweza ona hajawahi post kitu for the last 2 months. Unaona huyu msichana haposti chochote, huyu msichana amechoka, ameshindwa hata kulipa watu wenye wana mrekodia video, amechoka, unaona amechoka. So sasa hivi huyu msichana hako tu, sasa anategemea tu kupost mapicha kwa mitandao huko kwa Instagram, huku akijionyeshanga tu venye ati yako mrembo na anaishi maisha mazuri, lakini deep down huyu msichana anaumia. Na huyu ni msichana alikuwa amezoea kupendwa, kuambia baby I love you, kuambiwa, kupetiwa petiwa. Sasa ona sasa amekuwa a laughing stock kwa social media, all over social media. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Wasichana wadogo wenye mnanitazama, tafadhali nawaomba, learn from this my friend, learn from this, learn from this. Si rahisi,